Bwana Yesu asifiwe. Ndugu wapenzi na marafiki, ni nafasi ya kipekee sana ambayo Mwenyezi Mungu ametupa, kisa na maana tukazidi kuchunguza, tukazidi kudhibitika kwa yaliyo kweli na zaidi ya yote kumtukuza. Kumbuka kwamba katika kitabu cha Mhubiri 12 mstari wa 13 nasema, na hii ndiyo jumla ya mambo yote yamekwisha sikiwa, mche Bwana na uzishike amri zake, kwa maana hii ndiyo impasayo mwanadamu. Kwa hivyo wapenzi, wakati ambapo tunalala tunaamka tukiwa wazima, wakati ambapo Mungu ametupea nafasi nyingine ya kuishi, ni nafasi ya kipekee anayotupa ili kwamba tukaweze kumkaribia zaidi, tukaelewa mapenzi yake na zaidi kumtukuza kwa kila jambo. Pasipo na kupoteza wakati, mada ya siku ya leo ni umeanguka Babeli. Kwa hivyo naomba kwamba ukaweze kuandamana nami tunapoendelea kuchunguza Biblia, naye kwa neema za Mwenyezi Mungu akapata kutufahamisha kujua lililo kweli. Pasipo na muda wa kupoteza tutaomba basi, alafu tukaingia katika mada ya leo. Tunaomba. Bwana Mungu tupendaye, asante kwa fursa nyingine. Tufunze, tuelimishe. Wacha Kristo sisi tukashuke chini mavumbini, bali wewe tukapate kukuinua. Ili ndilo ombi letu kwa imani, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amina. Kwa hivyo katika kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 8 kuna ujumbe wa kipekee sana ambao ni ujumbe wa malaika wa pili anayesema, kisha mwingine malaika wa pili akamfuata akisema kwa sauti kuu, umeanguka, umeanguka Babeli. Barikiwa sana mtumishi Jesse Gabriel, unapoendelea kutufuatilia. Mungu apate kukubariki mahali ulipo. Utatuambia kama mtandao, kama bado utatufahamisha kama bado sauti inasikika, unaweza ukatuambia pale ili kwamba tuhakikishe kwamba quality iko sawa. Barikiwa sana. Kwa hivyo ujumbe wa malaika wa pili unakuja ukisema kwamba, na kisha mwingine malaika wa pili akawafuata akisema kwa sauti kuu, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio uliowanywesha wafalme wote, maana ndio uliowanywesha wafalme wote ghadhabu ya uasherati wake. Kwa hivyo wapenzi, naomba kwamba akili zetu ni utangulizi huu. Hii ni part 1, huu ni utangulizi. Tutakuja na part 2 na part 3. Tunaona kwamba huyu malaika anakuja kisha anasema kwa sauti kuu kwamba umeanguka, umeanguka Babeli, maana ndio mji ule uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Kwa hivyo tutakuwa tukichunguza kuuliza, Babeli ni nini? Mvinyo ni nini? Uasherati ni nini? Ili kwamba katika kila hatua Mungu akaweze kutusaidia tusije tukakuwa kwamba wakati Babeli inapoanguka tuko miongoni mwa wanaoanguka pamoja nayo. Kevin Kimathi anatuambia kwamba mtandao una hang. Samani sana, sijui kama nikate hii nitafute jinsi nyingine ya network kama ni nini. Hebu kidogo tukiendelea, kama itazidi utatuambia tuone kile ambacho tunaweza tukafanya. Samahani sana. Kwa hivyo wapenzi, tunaambiwa kwamba malaika anayekuja, malaika wa pili kwa ujumbe ambao ni ujumbe wa kipekee, onyo la mwisho katika dunia, inatuambia kwamba Babeli imeanguka, mji ule ulio mkuu, maana ndio uliowanywesha mataifa ghadhabu ya uasherati wake. Swali la kwanza ninaloomba kwamba tukaweze kujiuliza, je, Babeli ni nani? Je, Babeli ni nini? Je, kinachofanya Babeli kuanguka haswa ni nini? Na je, waweza kuwa kwamba wewe umo katika hiyo Babeli?
Inapoanguka ama uko salama? Na hii ndio utangulizi wa leo, siku ya leo pekee. Wacha wapenzi nikaweze kueleza kwamba Babeli katika Biblia hii sio mara ya kwanza kutajwa, na sio mara ya kwanza kutajwa, na mara ya kwanza tunapoona Babeli ikitajwa ni katika kitabu cha Mwanzo 10 na Mwanzo 11. Palikuwepo na mfalme ambaye tunamfahamu sana ambaye anaitwa Nimrodi aliyejenga mnara wa Babeli. Baadaye kukakuwa na ufalme ambao unaitwa Asiria ambao uliendeleza sifa zile za Ubabeli, ambayo Asiria tena ikabadilika ikakuwa Babeli tena ambayo inatawalwa na mfalme Nebukadreza. Nebukadreza anapoendelea kutawala katika ufalme wa Babeli, inaonekana kwamba Babeli inapata kushindwa, inatawaliwa na Cyrus ambaye ni mfalme wa Wamedi na Waajemi. Lakini sasa zaidi ya hiyo, Babeli tunaiona tena katika nyakati za mwisho za dunia hii inapoinuka na kutawala dunia yote. Kwa hivyo Babeli ni nini? Ama Babeli inawakilisha nini? Wacha tuende hatua kwa hatua jinsi Mungu anavyotuwezesha. Katika kitabu cha Mwanzo, hebu tufike pale. Baada ya Mwanzo 7 Mungu ameleta gharika kwa sababu watu wamekataa kumcha Mungu na wakaanza kuinua mwanadamu ama kiumbe badala ya kumuinua Muumba. Mungu hasira yake ikaghadhabika, akakubali kukue na angamio la mafuriko. Watu wale waliosalia miongoni mwa kizazi cha Nuhu kilichosalia pakaondokea na familia moja ambao wao walikuja wakasema, wacha sisi tujitenge, wacha sisi tutengeneze mnara ili tukafike huko mbinguni tuone huyo Mungu aliyeangamiza wazazi wetu ni nani, na zaidi tukaweze kuwa pamoja ili wakati ambapo gharika inapokuja haiwezi ikatushika sisi. Elewa, ulikuwa ni mpango wa Mungu kwamba wakati ambapo wanadamu walipokuwa duniani watambae duniani kote wakaijaze. Hebu tusome katika kitabu cha Mwanzo. Katika kitabu cha Mwanzo tunaenda polepole na Mungu akaweze kutuwezesha hatua kwa hatua. Katika kitabu kile cha Mwanzo, wanaozidi kufuatilia kutoka Mombasa na kwingine, mbarikiwe sana wapenzi. Katika kitabu cha Mwanzo naomba tu tusome 11. Tuanzie mstari wa kwanza. Biblia pumzi ya Mungu inasema, nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, shika hiyo point, pande za mashariki tutakuja kuelekea mbona ni upande wa mashariki? Mbona Ezekieli katika Ezekieli 8 anaona wazee ambao nyuso zao zimeangalia mashariki? Mbona wakati ambapo, by the way, mbona wakati ambapo Cain anapofukuzwa baada ya kutenda dhambi anaangalia upande wa mashariki? Inakuwaje? Kwanza hebu tuangalie pale. Angalia kwamba Nimrodi na wale waliojenga mnara wa Babeli wanaangalia mashariki. Kwa hivyo ikiwa kanisa lolote, ikiwa dini yoyote itakuwa ndani ya Babeli, tutaona wakiangalia mashariki, na tunakuja kuona hapa. Climate change, watu wameelekezwa kwa mashariki. Hebu sikiza hii, very interesting. Sikiza katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 4, wakati ambapo Kaini baada ya kuua nduguye Abeli. Hebu sikiza vile ambavyo Biblia inavyosema alielekea upande gani? Alielekea upande gani? Maanake naamini sio coincidence. Sio tu, bali iliwekwa kwa sababu fulani. Hebu sikiza katika kitabu cha Mwanzo 4, naomba tuanzie mstari wake wa 11 ukielekea 16. Hebu nisome mstari wa 16 kwa sababu ya muda. Watumishi wanaozidi kufuatilia, Mungu awabariki. Kina Kinkai Fred, Mungu awabariki na wengine wanaozidi kufuatilia. Katika mstari wa 16, baada ya Kaini kumuua Abeli na Kaini kulaaniwa, hebu sikiza vile ambavyo Biblia inavyosema. Inasema, and Cain went out from the presence of the Lord and dwelt in the land of Nod on the east of Eden. On the east of Eden. Nimesoma Kiingereza maanake Kiswahili akiweki hiyo east vizuri. Kwa hivyo unaona kwamba Kaini pia yeye anapoanzisha ibada ambazo si ibada za kweli. Sio kwamba Kaini hakufanya ibada, alifanya ibada, lakini si ibada kulingana na vile Mungu alivyoamuru. Watu wengi wanafanya ibada sawa, wanaenda kanisani sawa, lakini hawafanyi kulingana na Mungu alivyoamuru. Kwa hivyo nilikuwa tu nataka tuangalie mashariki, tutakuja tu wakati wa kuchambua ndani Babeli, nadhani part 2 ama part 3. Babeli kuanguka, kuanguka kwa Babeli, sehemu ya kwanza. Tulikuwa katika kitabu cha Mwanzo 11 mstari wake wa kwanza na tukafika mstari wa pili, lakini acha turudie kwa sababu ya kuelewa. Biblia pumzi ya Mungu inasema nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari. Nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Just tu kwa sababu naona wengi wanaotufuatilia ni watu wapenda ukweli na watu wanaopenda kuchunguza Biblia, ikiwemo Felix Mutura anayezidi kutufuatilia. Naomba katika muda wako uende uchunguze tambarare ina maana gani katika Biblia, the plains. Kumbuka kwamba wakati Nebukadneza anaweka sanamu ya mnyama anaiweka katika tambarare ya Dura, in the plains of Dura. Kumbuka wakati Nehemia anapojenga ukuta anaambiwa na Tobia na Sanbalati ashuke waende katika tambarare wakazungumze. Haya, hiyo sio kwa sasa, wacha tuendelee. Biblia pumzi ya Mungu inasema katika mstari wa 3, wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe, lami badala ya chokaa. Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina, ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Wakati wa kusoma Country Living tutaona kwamba mbona miji mingi iliyo katika dunia inapewa majina ya watu. Mbona Mungu alipoumba Adamu na Hawa hakuweka katika mji, aliweka katika shamba, lakini hao wameamua kujifanyia mji. Tujifanyie mji. Katika mstari wake wa 5 imesema, mstari wake wa 4 wakasema, haya tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Kwa hivyo Mungu alikuwa amesema zaeni mkajae dunia yote, lakini wamesema tujitengenezee mji kilele chake kifike mbinguni ili tusije tukatawanyika. In other words, wanaenda kinyume cha kile ambacho Mwenyezi Mungu alikuwa amesema. Haya, sikiza mstari wake, naomba tusome tu mstari wa 6 mbio. Bwana akasema, tazama watu hawa ni taifa moja na lugha moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kufanya, wala sasa hawatazuiliwa neno watakalokusudia kulifanya. Aya, na tushuke huko tukawachafulie usemi, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao. Basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi, wakaacha kujenga mji, kwa sababu jina hiyo wakaacha kujenga mji ule. Kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipochafua lugha ya dunia yote, na kutoka huko Bwana akatawanya waende usoni pa nchi. Kwa hivyo tunaona kwamba mji huo ukaitwa Babeli, maanake hapo ndipo Mungu alipochafua lugha zao. Maana ya kwanza ya Babeli ni machafuko. Machafuko. Machafuko ndiyo inamaanisha Babeli. Maanake hapo ndipo Mungu alipotawanya na kuchafua lugha zao wakakuwa hawaelewani. Maana ya kwanza ya Babeli ni machafuko. Kwa hivyo kuanguka kwa Babeli, na hapa ndipo naomba sasa tukaweze kuelewa wapenzi. Kuanguka kwa Babeli hakuanguki ovyo ovyo isipokuwa na mdomo wa Mungu ama kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Tabia nyingine ya Babeli ambayo nataka tukuje kuichunguza hapa, tutakuja kupata tabia ya Babeli ni kumuinua binadamu kwa nafasi hata ile ya Mungu. Elewa, wao walitaka kujifanyia jina na kuweka mambo ambayo ni mapokeo ya wanadamu, wakayaweka mahali ambapo amri za Mungu zafaa kuwa. Babeli ya kwanza ya Nimrodi ikaanguka. Lakini elewa kwamba Mungu alikusudia akatufunze mengi. Mungu alikusudia akatufunze mengi. Ndio maana Babeli ya pili, angalia Babeli ya pili inapoanguka, na naomba ukaweza sasa kukondoa macho yako vizuri, tukaweza kuona Babeli ya pili inavyoanguka, ili wakati tutakapokuwa tukifika katika Babeli ya tatu ukaweze kuelewa asoa Babeli ya tatu itaangukaje. Babeli ya kiroho. Babeli ya pili inaanguka katika kitabu kile ambacho ni cha Danieli 5. Danieli 5, Danieli 5, Danieli 5. Wakati ambapo mkono unaonekana kwa ukuta ukiandika Menemene, Tekeli na Farisi. Menemene, Tekeli na Farisi. Mbona inaanguka? Mbona inaanguka? Mbona inaanguka? Hilo ndilo swali letu. Babeli kuanguka sehemu ya kwanza katika kitabu cha Danieli, Danieli 5. Nimefika pale, Biblia yangu kidogo. Nimefika pale. Naomba tukasome mstari wake. Tunaomba tukaweze kusoma mstari wake, mstari wa, kwa sababu ya muda tutaanza kusoma mstari wake wa 9. Wakati ambapo Belteshaza ambaye alikuwa ni mjukuu wa Nebukadreza amefanya karamu, akaalika mazuria wake, wafalme wake, watawala wake tuseme, kisha akaitisha, na hapa ndio naomba tukaweze akaitisha vyombo vitakatifu vinavyotumika katika nyumba ya Mwenyezi Mungu vikaletwa katika karamu. Phineas, karibu sana. Vikaweze kuletwa katika karamu ambayo ni karamu ya ukosaji, karamu ya ulevi. Na ndio maana Babeli inapoanguka inaambiwa umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana wewe ndio uliowanywesha mataifa yote ghadhabu, mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Belteshaza mjukuu wa Nebukadreza akachukua vyombo takatifu vya Mungu akavitumia kupakulia pombe na machafuko ya karamu yake. Je, yawezekana kuna watu wanaofanya hivyo siku ya leo? Lakini sikiza maandishi yanavyosema. Danieli anakuja kupeana tafsiri katika mstari wake wa, nadhani tutasoma tu kwa sababu ya muda, tutasoma mstari wake ule wa 17, wakati ambapo Danieli anapoleta inasema hivi: ndipo Danieli akajibu akasema mbele ya mfalme, zawadi zako baki nazo wewe mwenyewe na dhahabu zako umpe mtu mwingine, lakini nitamsomea mfalme maandiko haya na kumjulisha tafsiri yake. Maneno yalikuwa ni ya Kikaldayo, lakini hata hawangeweza kuelewa. Kwa hivyo Danieli amekuja ili akapeane tafsiri yake, ili akapeane tafsiri yake. Kwa sababu ya muda, tukisoma kisa hiki chote kitachukua muda, naomba tusome verse 25. Inasema, na maandiko yaliyoandikwa ni haya: Mene, Mene, Tekeli na Peresi. Na tafsiri ya maneno haya ni hii: Mene, Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha. Tekeli, umepimwa katika mizani nao umeonekana umepungua. Peresi, ufalme wako umegawanyika na wamepewa Wamedi na Waajemi. Kwa hivyo, wapenzi, tunaona kwamba ufalme wa Babeli ya kwanza, karibu sana Calvin, Mungu akaweze kukubariki. Tunaona kwamba ufalme wa Babeli, Babeli ya pili, Babeli ya kwanza tuliona ni ile ya Nimrodi. Babeli katika kipindi cha pili ni ya Nebukadreza. Tunaona kwamba inapewa hukumu. Na amini kwamba wakati Mungu anapopeana hukumu, jambo hilo ni la hakika na lazima litimie. Manake usiku huo huo ufalme huu ulianguka. Usiku huo huo ufalme huu ulianguka. Naambiwa network inasumbua. Samani sana, wacha kesho wakati wa ibada nitajaribu kuangalia vile tunavyofanya. Samani, Mungu atusaidie tu.
Labda ikimaliza kwa mbali itakuwa afadhali. Kwa hivyo tunaona kwamba ufalme huu umeamriwa kwamba ukaweze kuanguka. Lakini naomba nikaweza kwamba tukaweza kwamba kuelewa kwamba kabla ya Babeli hata kuanguka, kabla hata ya haya maneno kuandikwa ukutani, Mungu alikuwa ashatabiri kupitia nabii wake kwamba siku itafika Babeli itakapoanguka. Hebu sikiza ndugu Boniface, karibu. Sikiza, Mungu alikuwa ameinua nabii Isaya akatabiri kuhusu Babeli. Na hapa ndipo naomba tukaweze kusikiza sasa. Maanake Babeli ya mwisho lazima kuna nabii ambaye amesimamishwa akatabiri kuhusu kuanguka kwake na mbona itaanguka. Kuanguka kwake na mbona itaanguka. Sikiza Isaya anapozungumzia kuhusu kuanguka kwa Babeli. Kuanguka kwa Babeli. Isaya 13, Isaya 13, sikiza ujumbe wake katika mstari wake wa kwanza. By the way, chapter 13 yote inazungumzia Babeli. Na hiyo ndio sababu Mungu akaamrisha Isaya akaweza kuandika maneno haya. Sikiza katika kitabu cha Isaya 13 mstari wake wa kwanza inasema, ufunuo juu ya Babeli, maono aliyoyaona Isaya mwana wa Amozi. Kwa hivyo chapter 13 yote of Isaiah, nadhani tutakapokuwa part 2 part 3 tutakuja kuianalyze step by step tuone kama haya ndiyo ambayo tunaona katika hii Babeli ya mwisho. Kwa hivyo wapenzi, ufunuo wa Babeli, lakini kwa sababu ya muda mambo yako hapa, acha tuende verse 19 na verse 20 tunaposhuka. Sikiza vile ambavyo inavyosema akikaribia kumaliza. Na Babeli, huo utukufu wa ufalme, uzuri wa kiburi cha Wakaldayo utakuwa kama Sodoma na Gomora hapo Mungu atakapoiangamiza. Babeli ya kwanza ikaangamizwa na Mungu kwa kuchafua lugha zao. Babeli ya pili itaangamizwa na Mungu kwa kufanya kitu fulani. Elewa, Mungu alituma malaika wachafue lugha. Katika kipindi hiki tena Mungu akakuwa kwamba ametuma watu waangamize Babeli. By the way, Mungu alituma watu gani? Manake sio Mungu, hata kama Biblia imesema na tushuke, Mungu hakushuka in person. He sent his angels. In Isaiah chapter 13, God sent Cyrus, his king. Anasema, Cyrus, nilikuchagua more than 150 years before the fall. I chose you, Cyrus. Hebu sikiza, nisiwe nasema maneno yangu. Sikiza mstari wake nadhani wa 15. Biblia pumzi ya Mungu inasema inapotaja Cyrus, ambaye Cyrus kwa Kiswahili tutamhitaji. Acha nichukue Biblia ya Kiingereza hapa. Naona tumeenda dakika 20, kwa dakika chache tutakuwa tukimaliza. Katika kitabu cha Isaya, nataka Kiingereza maanake inaweka vizuri, chapter 13 verse number 1 kuendelea. Inasema hivi. Naomba tuanzie kwa sababu ya muda, naomba tuanzie verse number, tutasoma verse 17 na pia tutakuja kusoma verse number, nataka hapa ambapo inataja Cyrus. Inasema hivi katika kitabu cha Isaiah chapter number 13, anamuita my servant Cyrus, my servant Cyrus. Verse number 17 inataja the Medes ndio walikuwa wachukue, lakini nataka mahali ambapo inataja Cyrus. Nimeisoma tu hapa lakini inanipotea kidogo. Aha. Basi ya. Yes. Cyrus. Naona kidogo ni kama inanipotea, lakini tutasoma verse number 17 wakati hiyo itakuwa imepotea kabisa. Ama kuna ameipata pale kwa wanaofuatilia. Naangalia wakati ambapo Isaiah anamtaja Cyrus. Cyrus akakuwa kwamba Mungu amemwandaa ili akaweze kumiliki na akaweze kumuondoa Belteshazzar ambaye alikuwa mtu wa majivuno, mtu ambaye hakumheshimu Mungu, mtu ambaye hakufuata njia ambazo Mungu alikuwa amemuamuru. Cyrus, samani kwamba ni kama kidogo imenipotea, lakini sikiza chapter 13 mbio mbio inasema, the burden of Babylon which Isaiah the son of Amos did see. Ukienda verse number 17, maanake hiyo Cyrus kidogo amenipotea. Ukienda verse number I think hata 14 anazungumzia tu bado kuhusu, anaendeleza kutaja kuhusu Cyrus. Yeah. Hata verse number 22, lakini kwa sababu ya muda wacha tusome verse number 17. Anasema kwamba behold, I will stir up the Medes against them, which shall not regard silver, and as for gold they shall not delight. Kwamba naam, Mungu akubariki mtumishi. Naona ambaye ametuwekea kuna quotation hapa tumewekewa kwa screen kwa wale ambao wanaotufuatia. Mungu akaweza kuwabariki na inakuwa vizuri. Nelson anatuambia kwamba to prove all the antitypical Babylon is who is not, we shall illustration. Sawa, tutafuatia. Mungu akubariki sana Nelson, na tutazidi kuangalia. Asante, Mungu akubariki. Asante wapenzi. Kwa hivyo katika kitabu cha Isaya 13, message ambayo ni ya uzito sana ambayo tunaweza kuwekewa pale ama ambayo tunaweza kuletewa ni kwamba Cyrus, ufalme wa Wamedi, umeinuliwa ili ukatoe ufalme wa Ubabeli. Second thing, kwamba katika Babeli ya kwanza Mungu akaamuru, akatuma malaika. Katika Babeli ya pili Mungu akatuma Cyrus kama mjumbe wake, my servant Cyrus. Mungu anamtuma kama mjumbe wake ili akaondoe Babeli katika mamlakani. Hivyo basi hata pasipo na kuuliza, katika Babeli ya mwisho lazima Mungu atume kikundi fulani, taifa fulani ama kikosi fulani kikaweze kuangamiza Babeli. Hiyo ndio hoja ambayo naomba tukaweze kushika. Lakini eneo kwanza tumeona Babeli sababu yake ya kuanguka ni kwanza ni mchafuko na binadamu kujiinua, kujiweka katika nafasi ya Mungu. Hebu sasa naomba tukaweze kusikiza, manake tunaulizana Babeli ni nani? Babeli ni nini? Chanzo chake kuanguka ni kipi? Wapenzi, naomba tukaweze kuangalia mchafuko ni wa namna gani? Mchafuko ni wa namna gani? Naomba tukaweze kuangalia hapa. Na hii ndio hoja kubwa sasa tunapomalizia. Eneo wapenzi, tumeona mchafuko ama Babeli imehusishwa na mchafuko. Katika kitabu cha Wakorintho, wakati ambapo Paulo anapozungumza hata mambo ya kusema na ndimi, anasema kwamba basi Mungu si Mungu wa machafuko, bali Mungu wa utaratibu. Si Mungu wa mchafuko, bali ni Mungu wa utaratibu. Lakini Babeli inapozungumziwa kuhusu kuanguka kwake, imezungumziwa kwa namna mbalimbali. Na by the way, hii ndio hoja nyingine ambayo nataka tukaweze kuangalia tunapoangalia katika kuanguka kwa Babeli. Kitu chochote, kikundi chochote, kikosi chochote, kanisa lolote tutakalopata kwamba ni Babeli, honyo pekee lililoko ni kutoka kwake watu wangu, maanake Babeli haiwezi ikaponyeka. Ni Mungu amesema, sio mimi. Kwa hivyo kama tutakuja kupata ni serikali yako, ni dini yako, ni kikundi unachoshiriki, onyo pekee na tumaini pekee la Babeli ni wewe kutoka wakati huo huo. Sikiza Yeremia anavyozungumza, manake manabii wamezungumza, mitume wamezungumza kuhusu Babeli hii. Wakati ambapo inafika Yeremia anavyosema hivi, Yeremia 51, sikiza anavyozungumza kuhusu Babeli. Na tuangalie, na hii fungu nadhani itakuwa vizuri sana, msije mkaisahau. Tuangalie jinsi ambavyo Babeli kabla itamko kwamba inaanguka, inakuja na vikundi viwili viwili ambavyo vinazungumziwa katika Testimonies to the Church Volume 1 pages 5 to 77. Wale ambao wanaosoma nadhani mnanielewa. Yeremia, katika Yeremia 51 mstari wa 9 inasema hivi: tungependa kuponya Babeli lakini haukuponyeka. Mwacheni nasi twende zetu, kila mtu hata nchi yake mwenyewe, Maana hukumu yake inafika hata mbinguni, nayo imeinuliwa kufikia mawinguni. Kwa hivyo Babeli ambayo tunakuja kuchunguza, elewa hapa tunaenda tu kwa Biblia pekee, ni Babeli ambayo kikundi chochote tutakachopata kwamba ni Babeli, kanisa lolote tutakalopata ni Babeli, serikali yoyote tutakayopata ni Babeli, haiwezi ikaponyeka. Kwa hivyo wapenzi, huu ni msingi tu. Babeli imeanguka. Tukaona Babeli katika sehemu ya kwanza ni ya Nimrodi. Babeli katika sehemu ya pili ni Babeli inayozungumziwa katika kitabu chake ambacho ni kitabu cha Danieli, Babeli ya pili ya Nebukadneza, na Babeli ya tatu ni ile ambayo tunaiona katika Ufunuo 14 mstari wake wa 8, tunaiona katika Ufunuo 17, tunaiona katika Ufunuo 18 mstari wake wa kwanza mpaka 4 ikiendelea. Kwa hivyo ili tukaweza kuelewa chanzo chake Babeli kuanguka, chanzo chake Babeli kuanguka, sikiza hapa, chanzo chake Babeli kuanguka, lazima kuna maonyo iliyopewa, lazima kuna ushauri iliyopewa ikakataa. Manake Nebukadneza alipewa ushauri kwamba ajishushe chini na akamuinua Mungu na ufalme wake ukawepo. Lakini Belteshaza alipokaidi yale mashauri yaliyokuwa amepewa babuye akaanguka. Nimrodi kabla ya kuanguka, kuna mashauri ambayo Mungu alikuwa amepeana kwamba wakajaze dunia, watu wote wakatapaa, lakini Nimrodi akakeuza. Kwa hivyo ina maana pia katika Babeli ya mwisho pia kuna usia, kuna mashauri, kuna maneno ambayo Mungu anaopea hii Babeli kisha inapuuza, ndio maana inaanguka. Na maneno hayo yatakuwa yapi? Bila shaka wapenzi, itakuwa ni ujumbe wa malaika wa kwanza. Ufunuo 14 mstari wake wa 6. Kisha nikaona mwingine malaika akiwafuata akisema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, akahubiri hao wakao juu ya nchi na kila taifa na lugha na kabila na jamaa, akisema, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyeziumba mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Kwa hivyo Babeli hii kwa kifupi imekatana na ujumbe, ama kikundi ambacho tunakuja kupata ni Babeli kimekatana na ujumbe wa malaika wa kwanza, ndio maana kikaingia katika kategori ya kuwa Babeli. Sijui kama naenda haraka ama kama naenda kwa utaratibu wa penzi, kwamba ili tusije tukapotezana, maanake kesho ambayo actually nasema hivyo kwa sababu ya kalenda dunia, maanake asubuhi nataka to dive deep kuangalia Babeli kiundani, hata sasa ya kiroho kidini. Lakini hoja ambayo naomba ikaweze kueleweka kwamba Babeli zote zinaanguka kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Akituma malaika anasema waiangushe, ama akituma wajumbe wake, malaika inamaanisha wajumbe. Kitu cha pili ni kwamba Babeli inajiinua kuliko Mungu. Hoja nyingine ni kwamba Babeli haiwezi ikaponyeka. Na kama unataka kuamini kwamba Babeli haiwezi ikaponyeka, maanake sio mara ya kwanza Babeli kutajwa. Angalia kitabu cha Yoshua, wakati ambapo Akan, hii sasa pia ni hadithi nyingine. Akan, sababu ya Akan kupigwa na mawe, alichukua kitu ambacho ni cha Babeli, mavazi ya Babeli, akajificha nao katika kambi ya Israeli. Akachukua vitu vilivyotiwa wakfu akavileta kwake. Wakati ambapo waliambiwa watubu, akakataa. Akan na watoto wake na familia yake na ng'ombe zake na kila kitu chake kinachomwa. Alikuwa na mavazi ya Kibabeli. Kwa hivyo ina maana pia ukiwa ni msabato ama si msabato, ikiwa utakuwa na tabia za Kibabeli umezileta, hauna msamaha. La muhimu ni sisi kutubu dhambi zetu wakati huu tulio nao. Hebu sikiza tunapomalizia, maanake wengi wameniambia network inasumbua. Tunapomalizia katika kitabu kile cha Yoshua, kitabu cha Yoshua, Yoshua 7.
Wanaenda kupigana na mji mdogo tu unaoitwa Hai. Yoshua anapoulizia wanasema tu waende tu watu kidogo, maanake huo mji ni kidogo sana. Na hakika wakaenda watu kidogo, lakini wakakuja na kichapo. Kumbe mmoja wao alikuwa ameshikilia ubabeli huku akitarajia kwamba Mungu angesikia maombi yao. Babeli haina msamaha, Babeli haisaidiki, Babeli haisaidiki. Lakini itakupea tumaini ambalo Mungu anatupea katika maandiko yake matakatifu kuhusu Rahab aliyekuwa mtu wa Babeli. Hebu sikiza Yoshua 7. Biblia pumzi ya Mungu inasema hivi: lakini Waisraeli walifanya dhambi katika kitu kilichowekwa wakfu. Akan mwana wa Karmi, mwana wa Zabdi, mwana wa Zera, wa kabila la Yuda, alitoa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya wana wa Israeli. Vitu vilivyowekwa wakfu. Kwani ni vitu gani ambavyo vilikuwa vimewekwa wakfu? Kwani ni vitu gani ambavyo vilikuwa vimewekwa wakfu? Sikiza verse number 20. Akan akamjibu Yoshua akasema, kweli nimefanya dhambi juu ya Mungu, Mungu wa Israeli, nami nimefanya mambo haya. Nilipoona katika jara joho zuri la Babeli, joro zuri la Babeli, na shekeli 200 za fedha na kabari ya dhahabu uzani wake shekeli 50, basi nalivitamani nikavitoa. Kwa hivyo tunaona maangamizo ya Israeli yanaangamizwa kwa sababu mmoja wa kikundi chao ameendea vitu vya Babeli akavileta miongoni mwao. Babeli haina msamaha, Babeli haina dawa. Lakini sasa wapenzi, kuna hope ambayo Mungu anatupea. Maanake baada ya kusoma kwamba Babeli inaanguka pasipo kuona Yesu Kristo ndani ya Babeli kuanguka, hatutakuwa tumesaidia kitu. Naomba nikaweze kukufahamisha kwamba katika ukoo wa Yesu Kristo, Rahab ako katika ukoo wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Rahab ambaye ako katika ukoo wa Yesu Kristo alikuwa Mbabeli. Alikuwa Mbabeli. Lakini aliposikia habari za Yesu Kristo vile alivyokuwa amepigania wana wa Israeli, akasema kwamba yeye anataka kuwa miongoni mwa wana wa Mungu. Kwa hivyo kuna tumaini kwa wale watakaosikiza onyo. Kuna tumaini kwa wale watakaosikiza onyo. Zaburi 87. Hebu sikiza. Kweli Biblia ni ajabu wapenzi. Biblia inapendeza. Inasema hivi, a very short chapter. Mstari wake wa 4. Nilitaja Rahabu na Babeli miongoni mwao wanaonijua. Kumbe Roho Nabii anaposema kwamba God has many children in the Babylon. Mungu ana watoto katika Babeli watakaosikia sauti yake. Ni ukweli. Kwa hivyo wapenzi, ina maana kwamba ikiwa nitakuja kugundua kwamba niko katika Babeli, katika mfumo wa Babeli, lakini nikaisikize sauti ya Mwenyezi Mungu, pana tiba. Lakini sio ndani ya Babeli, abadan katana. Haiwezekani, haiwezekani, haionekani mahali popote. Danieli kwa sababu alibaki mpaka akafanywa president wa ufalme wa Medes and Persians, ni kwa sababu yeye alikuwa amejitenga na Babeli. Hata zawadi za Babeli alisema kaa nazo. Wacha Mungu akaweze kutusaidia wapenzi, tutakapokuwa tunaingia ndani zaidi katika kipindi cha asubuhi. Mungu wa neema apate kutubariki, Mungu wa neema apate kuonekania. Tunaomba. Bwana Mungu, tukushukuru maanake umetuelimisha. Babeli ya kwanza Ama Babeli katika kipindi cha kwanza ikaongozwa na Nimrodi, ikaanguka kwa sababu ya kujiinua na kutokutii. Babeli ya pili tunaona ni Babeli ambayo Nebukadreza alikuwa mfalme na baadaye ikaanguka katika kipindi cha Belshaza. Tunaishi katika kipindi cha Babeli ya tatu ama Babeli ya mwisho, Babeli ya kiroho kuanguka. Tumeona kwamba Babeli haiwezi ikaponywa, Babeli haiwezi ikasaidika. Na tumaini pekee ni sisi kujitenga naye. Bwana Mungu, miongoni mwetu kuna watu kama Akan waliochukua mavazi ya kibabeli wakayaficha. Gusa kila mmoja tukaweze kuelewa mahali ambapo tumekukosea, tukatubu na kuacha dhambi zetu kabla ya wakati ama mlango wa rehema kufungwa. Manake Akan alikubali dhambi zake baada ya mlango wa rehema kufungwa. Tusaidie Bwana kwamba tukaweze kuwa kwa wale ambao tupo katika Babeli kwa jinsi mbalimbali, tukaweze kuwa kama Rahabu uliyemtaja na wana Babeli waliokujua, maanake walikuwa tayari kukutii, tayari kusimama na neno lako. Tusaidie sote, ndilo ombi letu kwa imani, katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amina. Mungu wa neema apate kutubariki.